Tukisonga mbele, ongezeko la visa vya mizozo ya kifamilia na uhasama baina ya jamii vimesababisha kutelekezwa na kuteseka kwa watoto wengi. Aidha, watoto wengi wamelazimika kutafuta hifadhi kwenye makao ya watoto ambako hutegemea wahisani kwa mahitaji yao ya kimsingi.
Waziri wa barabara katika serikali ya kaunti ya Kiambu, Mburu Kang'ethe, amesema ni jukumu la wazazi kutafuta mbinu za kusuluhisha mizozo ya kifamilia ili kuepusha mateso ya watoto jinsi ilivyokuwa wakati wa janga la COVID-19.
Life is very important even for a kid. Uprising of domestic quarrels. It is also from stress. It is also from when people are feeling that they are unable even to bear the whatever is, they can't face life.
Akiguzia swala hilo, balozi wa Kenya mjini Tel Aviv, Miriam Indiana, aliwahimiza wahisani kusaidia familia zisizo na uwezo wa kujikimu. Meneja wa makao ya watoto ya Makimei, Rachel Wanjiru, naye anawataka wazazi kuwajibikia malezi ya wanao, kwani kuwatelekeza ni ukiukaji wa haki zao.
Push other people to donate for education, for anything. My call is to help, to give, to educate. Education, the education can do a lot. While the child is getting the education, he is able to go forward in the world.
Na wazazi wajukumike, wa become responsible, wachukue majukumu yao kama wazazi. Kama mmetengeneza mtoto, chukua majukumu yako, lea mtoto. Na kwa watu wengine ambao umeamua kutupa mtoto, si vizuri, maana ni wewe umeleta huu mtoto. Ningeita mwito kwa jamii, watu waache kuabandon watoto na wenye ambao hawataweza. Kuna mambo tofauti katika nchi yetu.
Brian Onsom, Kurunzi Mashinani.